Msikilizaji, karibu katika Dira ya Dunia. Mimi ni Silas Sero. Huenda kukazuka mzozo mpya wa kidiplomasia baada ya Uingereza, Marekani pamoja na Australia kuweza kukubaliana kuipiga jeki Australia kuweza kuiunda nyambizi yake peke yake. Nyambizi huendeshwa kwa nguvu za kinyuklia ambapo inamilikiwa na nchi sita tu duniani, lakini sasa inabainika wazi kwamba Uingereza pamoja na Australia itakuwa ikisaidiana na Marekani kuweza kuipiga jeki nchi ya Australia kutengeza nyambizi yake peke yake. Huku hayo yakijiri, waziri wa Uingereza Boris Johnson amesema kwamba makubaliano hayo hayana nia ya kudhalilisha nchi yoyote duniani, huku China ikitaja makubaliano hayo kama jambo lisilokuwa na maana. Ufaransa imesema kukiuka makubaliano ya hapo awali baina yake na Australia ni kama usaliti. Huku hayo yakijiri, Uchina inazidi kutaja kuwa sehemu kubwa ya bahari ni yake ya Indiana, huko Uingereza pamoja na Marekani ikiwa na wasiwasi, na hii ikiwepo mojawapo ya hatua ya kuongeza uwepo wake wa kiusalama katika Indo-Pacific na Indiana. Hii ni baada ya kuonekana kwamba Uchina inaweza kusema sehemu kubwa ya bahari inaimiliki.
The United States, Australia, and the United Kingdom have long been faithful and capable partners, and we're even closer today. Today, we're taking another historic step to deepen and formalize cooperation among all three of our nations, because we all recognize the imperative of ensuring peace and stability in the Indo-Pacific over the long term.
Have a new opportunity to reinforce Britain's place at the leading edge of science and technology, strengthening our national expertise. And perhaps most significantly, the UK, Australia, and the US will be joined even more closely together.
First major initiative of AUKUS will be to deliver a nuclear-powered submarine fleet for Australia. Over the next 18 months, we will work together to seek to determine the best way forward to achieve this.
I think he began by asking whether it was in any sense adversarial to China and how we would manage the relationship with China. And I think it's important for the House to understand that AUKUS is not intended to be adversarial towards any other power, Mr. Speaker, but it merely reflects the close relationship that we have with the United States and with Australia, the shared values that we have, and the sheer level of trust between us.
Nikiripoti ya Dira ya Dunia kutoka London, mimi ni Silas Sero.